Valentin Nouma amewapa thank you Simba kabla Simba hawajampa thank you.
Hawajamuwahi.
Na kwenye taarifa yake ambayo ameipost kupitia mtandao wake wa kijamii amesema kwamba amefikia makubaliano ya pande mbili na klabu ya Simba pamoja na yeye kama mchezaji ya kusitisha mkataba wa mwaka mmoja uliosalia na klabu ya Simba. Kwa hiyo wamefikia hayo makubaliano na yeye kama mchezaji sasa anakwenda kutafuta changamoto mpya sehemu nyingine. Na sababu kubwa ambayo ameielezea ni kwamba kukosa nafasi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, nafasi ya kucheza kwa muda mrefu kiasi kwamba imepelekea,
Naomba nitafasiri kidogo hapa. Kwa makubaliano ya pande zote mbili, safari yangu na klabu ya Simba inafikia tamati. Kwa kuwa ushindani ndio lengo langu kuu, nipo katika hatua ya kuchambua mapendekezo mbalimbali. Mara tu nitakapofanya uamuzi rasmi, nitatoa taarifa kuhusu ninapokwenda. Nawashukuru familia nzima ya Simba na wote waliokuwa wakinipa nguvu ya kuendelea mbele. Ilikuwa ni tajriba nzuri sana. Nguvu moja.
yes, na kikubwa nafikiri
Na kuna timu ataitangaza hivi karibuni ambayo atajiunga nayo.
nafasi atajiunga nayo. Nafasi imekuwa ni finyu, na yeye ametazama zaidi namna gani ambavyo kama mchezaji kulinda kipaji chake kwa umri wake inabidi apate game time ya kuweza kupata nafasi ya kucheza zaidi ili aboreshe performance yake.
Maslahi yake.
Na kukosa nafasi kwenye kikosi cha Simba imepelekea Valentin Nouma kupoteza nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso, kwa sababu before, kabla hajaja Simba, alikuwa anaitwa na anapewa nafasi ya kucheza kwenye national team ya Burkina Faso.
Maana uchezi
Lakini alipokuja Simba mwanzo alikuwa anaitwa, lakini baada ya kufuatiliwa kuona kwamba ni mchezaji ambaye sio wa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza tokea amejiunga na Simba, manake imepelekea benchi la ufundi la Burkina Faso kutompatia nafasi ya kucheza. Sasa hichi ndio kitu ambacho Valentin Nouma amekitazama na ameona kwamba ni heri aondoke akatafute changamoto mpya. Kwa hiyo hii pia imewasaidia Simba kwa sababu makubaliano ya pande mbili, maana yake klabu inakuwa haiathiriki sana, tofauti na kama klabu ndio ambayo yenyewe ingeenda kuvunja ule mkataba uliosalia, maana yake ni kwamba kuna gharama kubwa ya fidia ya malipo ya mkataba wa mwaka mmoja uliosalia klabu ya Simba wangeweza kwenda kulipa. Lakini kama kila upande wenyewe umekubaliana, kwa maana mchezaji alikuwa anataka aondoke na klabu pia ilikuwa inahitaji mchezaji pia waachane naye, maana yake ilikuwa rahisi sana kwenye meza ya mazungumzo kufikia makubaliano ya pande mbili ya kila mtu kuachana na mwenzie katika hali nzuri, na ndicho ambacho kilichoweza kwenda kujitokeza. Kwa hiyo walau kwa miaka hii ya karibuni kwa walinzi wa kushoto ambao Simba amewasajili, ukimtoa Asante Kwasi, ukimtoa Gadiel Michael Kamagi, Valentin Nouma walau kidogo alikuja kuchallenge kwa Mohamed Hussein, kwa sababu tumeona kuna misimu kadhaa iliyopita nyuma Mohamed Hussein alikuwa anacheza mechi zote lakini 90.
Anamaliza dakika 90.
Walau msimu huu
mpaka kuna muda unaona kabisa huyu mtu anaweza kafia siku moja uwanjani.
walau kuna dakika ambazo mwalimu alikuwa anampatia Nouma hata kama alikuwa anzi moja kwa moja, lakini kuna baadhi ya mechi kama za FA alikuwa anaanza Nouma na kuna baadhi ya mechi alikuwa anapewa dakika za kucheza. Kwa hiyo walau kidogo Nouma alikuwa anamshawishi mwalimu Fadlu na alikuwa anaenda kumpa challenge kidogo Mohamed Hussein. Kwa hiyo kazi kwa Simba sasa baada ya kuondoka Valentin Nouma kuhakikisha kwamba wanambakiza kwanza Mohamed Hussein nahodha wao ambaye mkataba wake umemalizika mwishoni mwa msimu uliomalizika. Kwa hiyo lazima waende kwenye meza ya mazungumzo wa extend mkataba mpya. Baada ya hapo waende sokoni kutafuta beki wa pembeni, awe mzawa mwenye quality ama awe wa kigeni ambaye atakuja pia kumpa challenge ya kutosha Mohamed Hussein, na ikiwezekana wagawane mechi, sio dakika tena, mechi kabisa, kulingana na performance ambayo beki ambayo atakayemsajili kiwango chake kitakuwa ni bora kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba wanatakiwa waumize kichwa sana katika dirisha hili kuweza kwenda kuboresha maeneo ambayo yanaonekana mchezaji mmoja amekuwa tegemezi, mbadala wake amekuwa hana uwezo walau kucheza kwa nusu ya kiwango kile ambacho mchezaji tegemezi amekuwa anakionyesha. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio changamoto ambayo Simba wanakutana nayo kwa sasa kuelekea katika dirisha la usajili.
Nafikiri wamekosea, itakuwa ukitafuta namna mbakize. Maana sasa kinachotokea kutokea kwa Simba na msimu ujao kama alikuwa ni challenger mzuri wa Mohamed Hussein, kaondoka, mpya ambaye utamsaidia itakuwa ni challenger mzuri.
Anyway. Manake sasa hapo aliye unajua kuna tofauti wa klabu kumwacha na mchezaji mwenyewe kutaka kuondoka.
Wanaanza upya sasa.
Anaamini hata akibaki msimu ujao,
Ongeza hela, muongezee hela, mshawishi.
hata kama yeye ana vitu vingi, let's say kama alivyozungumza Mapande hapo, nafasi yake ya kucheza timu ya taifa, national team, ambayo baada ya kutoa Simba imekuwa ngumu kwake kuitwa kwenye timu ya taifa, na yeye ana umri mdogo, anaona kama akiendelea kubaki Simba
Atazeekea kwenye benchi la ufundi.
na Mohamed Hussein yuko pale, huenda akapitia wakati mgumu sana. Na kwangu mimi nadhani alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao Simba wamewasajili msimu huu, ila aliyoko kwenye nafasi ambayo yeye amesajiliwa ni mtu ambaye ana huo ubora, cha kwanza, cha pili anapendwa na watu. Kwa hiyo ubora na kupendwa vimechangia kwa asilimia kubwa Mohamed Hussein kuhudumu kwenye ile nafasi kwa muda mrefu. Hata Valentin Nouma alipokuwa akipata nafasi, kuna muda unaona kiwango chake na Mohamed Hussein kama kuna gap fulani hivi ambalo lipo, lakini kiuhalisia kwangu mimi naamini kama angekuwa anapata game time, angekuwa anapata nafasi kama ambavyo anapewa Mohamed Hussein kwenye lile eneo, angekuwa one of the best left wing back ambaye tuliwahi kumpata, lakini haikuwa bahati. Nakumbuka msimu uliopita huyu ndo alikuwa anachuana namba na Shedrack Boka kwenye timu ambayo wametoka, sawa eh? Na walikuwa wanabadilishana, tofauti na huku ambako asilimia takriban 80 ya mechi mpaka 85 Mohamed Hussein amezicheza yeye mwenyewe, lakini kule ilikuwa ni kama 50-50 kati yake yeye na Shedrack Boka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo huwezi kuwalaumu Simba, huwezi kumlaumu mchezaji, ni mpira wa miguu ndio ambao umeamua.
Kajiangalia yeye mwenyewe.
Of course yes, Simba na hakuna namna ya kumzuia unless otherwise kwenye kipengele cha mkataba ukimlazimisha kubaki atakulazimisha pia umpe nafasi, kitu ambacho je, utakuwa tayari kwa mashabiki wa Simba umpumzishe Mohamed Hussein kama ataendelea kusalia Mohamed Hussein, umwanzishe Valentin Nouma kwenye mechi kadhaa na ataweza kutoa hiko kitu ambacho nyinyi mnatamani akitoe. Sasa mnapopeleka proposal yenu, naye ataleta proposal zake. Mkitaka nibaki basi nipate nafasi walau kwenye game 30 za msimu nicheze walau game 10, 11 au hata game 12.
Pengine sasa kwenye hili kwa Simba kuna haja hata zungumza na kuzungumza na benchi la ufundi. Mohamed Hussein ni bora, ila pia waangalie future. Mtu huyu ndo aenda ukingoni. Sababu itakuwa wanasajili beki namba 3 mzuri, alafu mwisho wa siku ndo hivi anaondoka, anaondoka, mnabaki na muhimili mmoja.
Sasa sio tu Simba, duniani kote ni ngumu kuweka future kwenye eneo ambalo kuna mtu yuko bora na ubora. Yaani yule ambaye anasubiria benchi anatakiwa tu kukaa benchi kusubiria unless otherwise itokee bahati. Tumeona kwa upande wa Real Madrid baada ya kuondoka labda beki kama Marcelo, unaelewa eh?
Yes.
Walikuwa wana uwezo wa kuweka vijana wa future, lakini wamekaa bench, wao vijana wamekuja na future zao, wamekaa mpaka future zimeisha. Umeelewa eh? Kwa hivyo na anapokuja yule mtu mnayemtegemea kuondoka, ndio hapo sasa inabidi mtafute mbadala wake. Lakini ni ngumu kumtengeneza mbadala kwenye wakati ambao eneo analocheza kuna mtu bora kuliko yeye kwenye hilo eneo. Kwa hiyo obvious huwezi kuwalaumu hata Simba pia, sio tu Simba na maeneo mengi, unless otherwise ukipata replacement ambayo iko vizuri ndio unaweza tunasema umeweza kureplace vizuri, lakini kwa kusema kutengeneza future kwa kumbakisha Valentin Nouma au kumleta beki mwingine mbele ya Mohamed Hussein, huyo beki ataendelea kubaki bench unless otherwise ampiku kiwango Mohamed Hussein, yeye achukue ile nafasi ndio aendelee kucheza. Lakini kama atakuwa ata underperform kwenye viwanja vya mazoezi, nafasi akipatiwa Mohamed Hussein, akikaa bench kiwango chake lazima kishuke na inawezekana akakosa matumaini ya kuwa bora. Unajua kadri unavyozidi kukaa benchi ndio hata wewe pia morali yako ya uchezaji kujituma nayo pia inashuka.
Kiwango kinateremka, si upati match fitness.
Yes.
Hiyo inakuwa ni shida nyingine. Anyway, Ni juu ya kile ambacho kimejiri viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba katika wakati ambao Moussa Camara anaendelea kubakia kwenye klabu ya Simba kwa msimu unaokuja, maana inakuwa ni msimu wake wa pili ama anautendea haki mkataba wake katika miaka miwili ambayo aliisha isaini hapo awali. Kumbuka ilikuwa kuna walisaini miaka miwili, ila kuna kipengele kwamba baada ya mwaka mmoja ndani ya mkataba kilieleza itaangaliwa kwanza performance, ndio mwaka wa pili ijulikane moja anaendelea ama aendelei. Kwa hiyo anaendelea. Naona mkali katinga Simba pale. Sema kuna kitu kimoja hapa mkali ushatukoroga tayari. Jamani.
Na katika ujenzi wa Simba mpya nafikiri ingekuwa ni ajabu kama Musa Pinpin Camara angekuwa sio sehemu ya kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao, kwa sababu Simba walikuwa na first 11 na hiyo first 11 ilikuwa inaundwa na Musa Pinpin Camara, ila Simba changamoto yake ilikuwa hawana bench bora kwa wachezaji ambao wanaweza wakatoka bench kuja kuwa challenge wale wa first team. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Kwa hiyo katika project yao ya kujenga timu, kwa sababu tayari walikuwa na first 11, wanatakiwa wakaliboreshe lile benchi lao, kupata backup ya wale wachezaji wanaotokea bench ambao watakuja kuwa challenge hao wa kikosi cha kwanza, na sio tu kuwa challenge, ikiwezekana kuingia moja kwa moja kwenye kikosi ama kugawana dakika ama mechi kabisa pase, na ndicho kitu ambacho kinachohitajika kwa upande wa klabu ya Simba. Sasa kwa golikipa kama Musa Pinpin Camara ambaye ndio golikipa bora wa msimu uliomalizika katika ligi, kwa kuangalia hizo clean sheet ambazo amezikusanya, kama Simba ingetokea wamemwacha, ingekuwa maajabu na watu wangehoji kwamba huo ujenzi wao wa timu unaelekea wapi, kwa sababu about performance huwezi ukadoubt juu ya performance ya Musa Pinpin Camara kwa kuangalia hizo namba kwenye clean sheet, licha ya kwamba ana makosa yake, lakini hutompata golikipa ambaye amekamilika. Mapungufu yake ni sehemu ya kuendelea kuyafanyia kazi. Wanachopaswa kufanya Simba kwa sasa hivi ni kutafuta golikipa mzawa top quality ambaye yupo katika ligi yetu, ambaye atakuja kumpa challenge Musa Camara. Na golikipa huyu ambaye Simba wanamtarget katika dirisha la usajili ni mzungumzia Suleiman Yakubu Suleiman kutokea JKT Tanzania.
Huyu aliyekuwepo. Huyu aliyekuwepo.
Hao waliokuwepo nafikiri Simba wanaachana nao. Hiyo iko wazi kwa maana kwamba tayari Manula kaondoka, Alisalimu pia mwelekeo wake anaelekea Namungo, Hussein Abel pia wanaachana naye.
Alisema unajua alisema si nani yule? Si ndo Alisalimu ndo ile ya Selemani Matola ile under 20 ya Simba ile. Sasa vijana hawa ndo kwa tunza hawa sasa.
Amekaa Simba muda mrefu lakini bado
Yani ni miaka ni tangu enzi, kuna picha yake moja hivi bwana.
ameshindwa kushawishi.
Akasema kwa kumbe.
Na hata akipewa nafasi bado anashindwa kuonyesha. Na
Ila kuna mechi za kimataifa bwana wakati fulani alidaka yeye.
ukirejea kwenye mechi dhidi ya Singida ile ya FA alipewa nafasi akiwa
Kipindi kile alidaka Ayubu alikuwa ameumia msimu jana ile.
umeelewa? Yani kuna anaibuka kwenye baadhi ya mechi tu, kwa maana kwamba anakupa kitu kibora, lakini consistency ndio changamoto ya wachezaji wa
Jana msimu juzi.
Au kilichomgharimu ni mechi ile ya Fontaine.
Kitanzania. Sio mechi ya Fountain, mechi nyingi tu.
Hata sio mechi ya Fontaine. Of course hata kwenye zile mechi ambazo alipewa nafasi, kwa mfano kwenye ile mechi ya robo finali Simba na Wydad, mechi zote mbili alidaka yeye. Na kuna makosa mengi sana ambayo alikuwa ameyafanya. Aina kuna magoli mengine yeye ndiye alikuwa
Yani
Lakini si ndio hiyo mmeniambia hapa ni kama tu makosa ya Kamara, yani kuna muda kuna aina ya makosa unayavumilia, unamrekebisha.
ameyasababisha. Of course, lakini kwa Ali Salim,
Kamara hana makosa yenye mwendelezo tofauti na Ali Salim.
yani shida ya Kamara makosa anayoyafanya huwa ni yale tunasema yana impact kubwa, yani sijui nisemeje, machache lakini yanaacha impact kubwa. Tofauti na Ali Salim ana makosa mengi sana ambayo yanafikirisha kwa kumwamini, na unaweza ukaelewa kwa nini wameamua kumwacha Musa Pinpin Camara. Footwork yake pia ni nzuri. Musa Pinpin Camara ni miongoni mwa magolikipa ambao this season japokuwa kuna makosa ameyafanya, lakini trust me, Simba finali mpaka wanaingia finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Musa Pinpin Camara amefanya kazi kubwa sana, mechi nyingi kuanzia mechi dhidi ya Al Ahli Tripoli Sawa, eh?
Yes.
Kuanzia ile mechi kwenye uwanja Benjamin Mkapa kuna save nyingi alizifanya ambazo zilikuwa ni za thamani sana kwa upande wa klabu ya Simba. Mechi nyingine zilizofuata za hatua za mtoano kuanzia 16 robo mpaka hatua ya I mean robo nusu mpaka fainali yenyewe, kuna save nyingi ambazo Musa Kamara alizifanya, isipokuwa ndio makosa ambayo amekuwa akiyafanya ambayo yamegharimu timu kwa namna moja ama nyingine kwenye baadhi ya maeneo, lakini kwangu mimi alikuwa ni top performer na mafanikio kwa asilimia kubwa this season Simba Musa Pinpin Camara ameyafanya kwa asilimia.
Amehusika na uwezo kadauti juu ya performance yake. Kwa hiyo mimi nafikiri katika ujenzi wao Kamara, mimi binafsi niliona kwamba ni lazima aendelee kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Hutompata golikipa ambaye hana mapungufu. The same mapungufu ya Kamara haya ni yale makosa ambayo mwisho wa siku yanafanyika lakini hayana mwendelezo sana, tofauti na magolikipa wazawa. Kama ilivyokuwa kwa Aishi. Aishi pia alikuwa na changamoto kufunga magoli ya mbali. Umeelewa? Ndio changamoto hiyo pia hata Djigui Diarra anayo ya kufunga magoli ya mbali. Kwa hiyo utampata golikipa ambaye yuko perfect, utampata. Simba kama watafight kumpata Yakubu Suleiman kutoka JKT, anaweza akawa ni challenge mzuri sana wa Musa Pinpin Camara. Yes, kwa hiyo na waangalie pia namna gani ambavyo wanaweza kupata golikipa mwingine kijana mwenye kipaji kizuri kwa kuangalia kesho yao, wakiwa na magolikipa watatu, Kamara, Yakubu na mwingine kijana mzuri kabisa. Manake wanaweza pia wakaopta wakabaki na mmoja kati ya Abel ama Ali Salim. Lakini kwa Ali Salim mwenyewe pia lazima itazame career yake. Wao unaendelea kubaki Simba uchezi. Tafuta changamoto nyingine. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hilo naye pia angeliangalia. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nafikiri kwamba kwa usajili ambao Simba wanapaswa kuufanya ni usajili ambao wanatakiwa watulize kichwa kwelikweli kupata wachezaji ambao,
Simba atakiwa wachezaji kila eneo. Yaani atakiwa wachezaji kila eneo.
lakini kwa ripoti ya mwalimu anataka wachezaji ambao wasiopungua 6 mpaka 7.
Mimi sidhani kama kila eneo.
Sio kila eneo.
Golini. Ngoja tunase. Golini wanahitaji
Goli lazima iwe backup. Iwe lazima iwe backup.
Namba 3.
Namba 3.
Sio kaondoka Nouma tayari kaondoka. Si ndio hivyo? 2 wa kumsaidia Kapombe.
Sidiko Duchu. Duchu yuko
Katikati pale
katikati pale. Nimepata taarifa kwamba Sheikh Maloni anaondoka pale.
Mashia Maloni mnamuona hali yake. Yule tayari yule.
Hawezi kubaki.
Wataleta
Haya. Kiungo katikati pale namba 8.
Sasa haiwezi kuwa kila eneo.
Namba 8 Simba naye.
namba 8, namba 10.
Ndio kila eneo Simba nagusa.
Sio kila eneo.
Stari imemaliza maeneo yote.
Hamna.
Eneo la mbele umezungumzia aidha tafuta namba 9 au namba 10. Eneo la mbele. Eneo la katikati hapa tumezungumzia kiungo namba 8. Si ndivyo ilivyo?
Namba 8. Bado kuna washambuliaji wa pembeni wazuri.
Beki ya kati, beki ya pembeni, washambuliaji pembeni si ndio viungo mawinga, si ndio tayari viungo, yani eneo tayari ya kiungo nimelitaja.
Sasa hivyo sasa kila timu inasajili. Afu chui bwana. Kwani kuna maeneo manne tu? Goalkeeper, ulinzi, kiungo na ushambuliaji.
Viungo shambulia basi maneno manne ndio ambao lazima wasajili.
Sasa kama hivyo kila timu inasajili.
Hakuna ambao wasajili maeneo yote.
Kwa mfano nani msimu huu ligi kuu?
Yanga atasajili eneo la kwanza goalkeeper. Si wanao tayari wale.
Wanao kina nani? Wanaye Diarra tu pale Yanga.
Na yule wengine wawili.
Nani? Msheli na yule nani yule? Hamna kitu.
Anyway, tukape heshima waliotuwezesha kusikika hapa.